Hiki sio kikundi cha kijeshi, bali ni baadhi ya raia nchini Afrika Kusini wakiendesha Oparesheni Dudula yenye lengo la kuwafukuza nchini humo wahamiaji walioingia bila vibali. Hivi karibuni kundi hilo lilifanya maandamano makubwa jijini Johannesburg na kwenda ofisi za taasisi ya haki za kijamii na kiuchumi SERI kwa kile wanachodai ni serikali kuwalinda wahamiaji wasio na hati badala ya maslahi ya raia wa Afrika Kusini. Akiongoza operesheni hiyo, Rais Zandile Dabula amesema kuwa lazima wausafishe mji na kuhakikisha Afrika Kusini inabaki mikononi mwa wazawa. Na hapa mmoja wao anaongea kwa hisia kuwa anawachukia sana raia wa kigeni.
I hate foreigner. Foreigner must go to their country.
Oparesheni Dudula ni harakati iliyoanza Juni 2021 kama shirika la kijamii huko Soweto na baadaye ikageuka kuwa chama cha siasa nchini Afrika Kusini. Jina Dudula linamaanisha kulazimisha kutoka au kubomoa au kufukuza kwa lugha ya Kizulu, likionyesha lengo la harakati hiyo la kuwafukuza wahamiaji, hasa wale wasio na hati za kisheria, kuondoka Afrika Kusini.
Whether you like it or not, you are going to go.
Oparesheni Dudula inadai kuwa inalenga kutatua masuala ya uhalifu, ukosefu wa ajira na huduma duni za afya ambazo wanasema zinachangiwa na wimbi kubwa la wahamiaji wasio na vibali. Wanahimiza biashara ndogo ndogo kuajiri raia wa Afrika Kusini pekee na wameendesha kampeni za kufunga maduka yanayomilikiwa na wahamiaji. Hata hivyo, harakati hiyo imekosolewa kwa kuwa na chuki dhidi ya wageni, yani xenophobic na hata afrophobic, kwani mara nyingi inalenga wahamiaji kutoka nchi nyingine za Afrika. Oparesheni Dudula imekosolewa vikali na mashirika ya haki za kibinadamu na serikali. Rais Cyril Ramaphosa alilaumu harakati hiyo mnamo Aprili 2022 akisema kuwa ni jeshi la kujidai linalochukua hatua zisizo za kisheria, huku baadhi ya mashirika yakichukua hatua za kisheria dhidi ya Oparesheni Dudula yakidai kuwa vitendo vyao vinaleta chuki na jeuri dhidi ya wahamiaji.
I hate again. I
Wengi wanasema kuwa Oparesheni Dudula inawalaumu wahamiaji kwa matatizo ya kiuchumi yanayosababishwa na ukosefu wa usawa wa kihistoria na sera za serikali badala ya kushughulikia sababu za msingi. Mashirika ya upinzani yanasisitiza umuhimu wa umoja wa Kiafrika na haki za binadamu, huku yakikosoa vitendo vya Oparesheni Dudula kama vya chuki dhidi ya Waafrika wenzao. Mnamo Julai 2025, Operation Dudula ilifanya maandamano huko Johannesburg na Durban kuilalamikia serikali kuwa haiwapi kipaumbele wazawa. Hata hivyo, maandamano hayo yalishuhudia upinzani mkali kutoka kwa mashirika ya kijamii kama Abahlali baseMjondolo ambayo ilisema kuwa Operation Dudula inaelekeza hasira kwa watu wasio sahihi.
The city of Joburg, the so-called
Kwa hiyo Operation Dudula imepata umaarufu miongoni mwa baadhi ya raia wa Afrika Kusini wanaohisi kushushiwa hadhi ya kiuchumi, lakini vitendo vyao vimezua mjadala mkubwa kuhusu xenofobia na haki za kibinadamu. Kesi zinazoendelea za kisheria na upinzani wa mashirika ya kijamii zinaonyesha kwamba vita dhidi ya vitendo vya Operation Dudula bado haijaisha.